Amua kumwona Mungu kwenye maisha yako mahali popote unapokuwepo, kwa sababu yeye yuko pamoja na wewe. Mungu hayuko mbali, Mungu yuko karibu, yaani hata zaidi ya hayo mavazi uliyoyavaa, kwa sababu anasema anakaa ndani, anakaa ndani yangu, na wewe unakaa ndani yake. Na kama unakaa ndani yake, huo mchanganyiko ulioko hapa huwezi ukauelezea, lakini Mungu yeye ni Mungu. Anasema mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Ni neno gani gumu la kumshinda? Hakuna. Kwa wakati mwingine tunatengeneza kwenye fikira zetu kwamba Mungu hayupo au Mungu hajanisikia. Mungu amekusikia. Anachotamani kuwa na nguvu na imani ndani yako kwamba yuko hapa. Ninamwambia wakati huu, ninamweleza wakati huu, yupo anasikia. Haleluya, haleluya, Bwana asifiwe. Tuwe darasani au tuwe kanisani wote, mimi nikisimama hapa nakujua, kama haupo nakujua, ila siwezi kukakupointi. Rudisha mawazo hapa. Amen, amen. Achana na mambo ya nyumbani, achana na vikoba, achana navyo. Yesu yupo, anaweza kukupa nafasi ya kukupa hiyo hela. Achia nafasi sasa ya kumtafakari yeye. Mtafakari yeye wakati huu tunapoendelea kujifunza neno hili, kuna mabadiliko tu yatatokea ndani yako. Kuna vitu tu vitabadilishwa bila kujua ni nini ilitokea, lakini kwa sababu tayari umekaa vizuri kumsikiliza Mungu anasema nini. Kulijua jambo hili ni muhimu. Lazima ujikague ulivyo. Unajua kwamba Mungu yupo kila mahali ulipo. Wakati wa magumu, wakati wa shida, je, unatambua kwamba Mungu yupo? Wangapi wanatambua? Tuseme ukweli wa Mungu. Mwingine akipitia kwenye kibano anasahau hata Mungu, anaanza kusema mama yangu, mama yangu we, si ndio? Ukishikwa kwenye kibano kile, shetani anataka apime imani ya huyu mtu. Je, anatambua uwepo wa Mungu? Utasikia yani, mama yangu, sijui mama yangu. Wewe mama yako atakusaidia? Mama na yeye ni mwanadamu kama wewe. Mwambie Mungu wangu uko hapa. Haya maumivu Mungu, haya Mungu. Kwani ukimtaja Mungu atashindwa kushuka? Ashindwi. Amen. Tutoke kwenye hiyo hatua kwamba tunamjua Mungu, kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu yuko pamoja na mimi wakati wote, majira yote. Akili yako isikudanganye. Unaiambia akili usinidanganye, ninajua kwamba Mungu yuko pamoja na mimi wakati huu, hapa nilipo, kwenye mazingira haya yuko pamoja na mimi, kwenye furaha hii yuko pamoja na mimi, kwenye huzuni hii yuko pamoja na mimi. Na akiwa pamoja na mimi kwenye huzuni ataachilia faraja. Amen. Kwenye furaha ataongezea furaha tena zaidi ya kunipongeza, kwa sababu anasema furahini katika Bwana siku zote, tena anasema furahini. Na ukiendelea mstari wa 5 anasema upole wenu na ujulikane na watu wote, kwa maana Bwana yu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema furaha ya Bwana ni nguvu. Sasa kama tunajua Mungu ndio yeye anayeweza kuachilia furaha, kwa nini tuwe na huzuni? Bwana asifiwe. Asubuhi watu walikuja na sura kama zimewekwa ndimu. Yaani nimesimama nikaangalia, okay. Kwa hiyo shetani anatengeneza mazingira fulani hivi. Kwa moyo moyo tu nikasema shetani umeshindwa. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu yuko hapo hapo ulipo. Yuko hapo kazini kwako, anafanya kazi na wewe.
Ndio maana hata watu wanapotega mitego kwa ajili yako, yeye anaitegua bila wewe kujua, kwa sababu yeye yuko hapo hapo. Hatamani wewe uangamie, hatamani wewe udhulumiwe, hatamani wewe uwe na masononeko kwa kile ambacho Mungu amekubarikia. Kwa hiyo utashangaa mtu anakushangaa, jana ulienda ofisini, wewe anakuuliza mara mbili mbili ulifanya nini? Bwana asifiwe. Jua huyo alikuwa na kitu chake. Sasa alitegemea ukishaenda ofisini, kwa sababu ametegesha, akute labda unaumwa au amepanga tu ufukuzwe kazi. Wanadamu ni wanadamu tu. Amen. Mwanadamu mtazame kwa sura, lakini hujajua moyoni mwake amebeba nini. Lakini Mungu wetu amebeba upendo, amebeba huruma, amebeba kutulinda. Kwa tunapotambua uwepo wake, hakuna kitu chochote kitakachotutisha. Amen. Hakuna hali yoyote itakayosababisha tuache kumwabudu, kwa sababu tunajua yuko pamoja na sisi. Yuko hapa, namuona. Kila mtu akapiga picha, yuko hapa. Tunamuona kwa imani. Haleluya. Hashuki kama alivyo mchungaji Maria hapa, mnamuona kavaa gauni ya blue. Hapana. Yupo hapa wakati huu, yuko hapa. Kwa tunapopeleka fikra zetu kwamba Mungu yupo, anashuka na uwepo wake, utaona tu vitu vinavyoendelea. Amen. Utatambua Mungu yuko, anajidhihirisha sasa, kwa sababu wewe tayari umeuchukua uthamani kwamba Mungu yuko hapa katikati yangu, yupo hapa hapa nilipo, hapa niliposimama. Hivi ninavyoimba na yeye anaimba na mimi, hivi ninavyoabudu na yeye anaabudu pamoja na mimi. Unaona tu unaanza kushughulikiwa hapo hapo, kwa sababu umetambua uwepo wake. Kanisa la Umoja, tutambue uwepo wa Mungu. Amen. Tambua uwepo wa Mungu. Hata kama umetoka nyumbani haueleweki, ukifika hapa mwambie Mungu, natambua uwepo wako kuwa uko pamoja na mimi. Naamini ni wewe uliyenitoa pale kwenye kile kikwazo ambacho kingesababisha mimi nisije kukuabudu. Sasa nimeingia, nataka nikuabudu. Nisianze kutafakari tena kikwazo. Amen. Si umeshatoka kwenye kikwazo? Si umeshatoka kwenye kizuizi? Mungu amekutoa na umekuja na furaha yako. Basi muadhimishe Mungu kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Haleluya. Mungu wetu hakai na watu wachafu. Kwa Mungu hawezi akawe na wewe kama maisha yako hayajawa safi. Una michanganyo michanganyo. Mungu hawezi kukaa na wewe, na wala huwezi ukauona uwepo wake, na wala huwezi ukaona nguvu zake, na wala huwezi ukaona neema iliyoachiliwa kwenye maisha yako, kwa sababu maisha yako yamekuwa yanachanganya changanya. Kwa hakikisha maisha yako ni matakatifu ili uweze kumwona Mungu kila mahali unapokuwepo, kila mahali unapofanya unachokifanya, uone nguvu ya Mungu ikitenda kazi, uone uwezo wa Bwana ukikusaidia kutoka hatua moja na kwenda hatua nyingine, ambapo hautatumia nguvu, kwa sababu iko nguvu ya Mungu ndani yako itakayokupa maelekezo ya kufanya vitu sahihi. Haleluya. Na ukiifuata hiyo, hapo ndio mafanikio yanapoanza. Anasema ukitii utakula mema mema ya nchi. Kwa Roho Mtakatifu aliyeko ndani yako atasababisha hatua zako kuongezeka pale tu utakapotii, pale tu utakapoamua kwamba nimetambua maisha yangu yote Naachilia kwa Bwana, niishi maisha yanayomfanania Kristo ili Mungu awe pamoja na mimi. Roho Mtakatifu asiniache. Roho Mtakatifu anakaa mahali safi. Amen. Mahali palipo safi, na anatembea na watu walio wasafi. Na sisi tumekombolewa kwa damu ya Yesu, tumetakaswa kupitia damu ya Yesu. Na kama tumetakaswa kupitia damu ya Yesu, basi tumetakaswa mioyo yetu. Roho Mtakatifu yuko ndani yetu. Kwa tutamani nguvu ya Mungu itusaidie. Amen. Kama mkavu ndani, hautaona nguvu za Mungu. Utaona tu kawaida. Wenzao watabarikiwa, watatoka wamefurahi, lakini wewe unaona ni kawaida, utasimulia lakini kawaida. Fungua Zaburi ya 139 tusome hapo mstari wa kwanza.
Zaburi ya 139 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema, E Bwana, umenichunguza na kunijua. Wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu.
Yes.
Umelifahamu wazo langu tokea mbali. Umelipeta kwenda kwangu na kulala kwangu. Umeelewa na njia zangu zote. Maana hamna neno ulimini mwangu usilolijua kabisa, Bwana. Umenizingira nyuma na mbele, ukaniwekea mkono wako. Maarifa yako ni ya ajabu, yanishinda mimi. Hayadiriki, siwezi kuyafikia. Niende wapi nijiepushe na roho yako? Niende wapi niukimbie uso wako?
Mstari wa 8 malizia.
Kama ningepanda mbinguni, wewe uko. Ningefanya kuzimu kitanda changu, wewe uko.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Daudi anazungumzia kwa habari, anaona kwamba Mungu yeye peke yake ndio anayeweza kujua na kumchunguza. Na ndivyo ilivyo hata sasa kwetu. Mungu peke yake ndiye anayeweza kutujua na kutuchunguza. Maisha tunayoyaishi yanamfanania Kristo. Anaendelea kumsifu, anasema wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu. Anajua kuketi kwako na kuondoka kwako. Umelifahamu wazo langu tokea mbali. Anajua mawazo unayowaza kabla hata wewe hujawaza, yeye alishajua. Na ndio maana anasema kabla hatujaomba yeye alishajua kwamba kuna kitu tutaomba. Ila kwa majira na nyakati, majira na nyakati anayaachilia. Wakati huo tunaomba, yeye alishajua kabla ya hatujaomba. Kwa majira yanapofikiwa utajikuta unaombea kitu fulani, lakini Mungu alishajua timetable yote juu yako wewe. Hata wokovu tunaokoka, alijua mtoto huyu atapita shimo hili, ataenda huku, lakini iko tarehe moja tu atakayorudi kwangu. Analijua wazo lako.